Mimi ni mchungaji Frenk Fabian Machange, mchungaji mstaafu. Nimefika hapa katika mazishi haya ya heshima ya kumzika baba yetu Askofu Dr. Erasto Kweka hapa Uswaa. Dr. Kweka nyumbani kwetu alikuwa kama baba na mlezi. Amefika nyumbani kwangu zaidi ya mara 5. Amefika nikibarikiwa kuwa shemasi, amefika nikibarikiwa kuwa mchungaji, amefika kwenye matukio ya watoto, amefika kwenye jubilee yetu ya miaka 50 ya ndoa. Kwa ujumla, baba askofu ni mtu wa watu. Hakuangalia huyu ni mkubwa wala mdogo. Aliweza kufika wakati wote unapomwalika, na alifika kwa unyenyekevu, alikaa na kuketi. Sasa huyu tulimheshimu na kumuita kama baba yetu. Alifanya sala nyumbani kwetu tulipobarikiwa kwa shemasi, na akasema kwamba chakula kisipungue huku nyumbani, wala msio na shida yote ya chakula. Na kweli kwa miaka yote hadi sasa tumefikia miaka karibu 77, tunasikia kwamba tuna chakula kule nyumbani, na tunasema tunaamini ni ile sala yake. Yeye aliwaombea wachungaji, alipenda wachungaji wenye bidii na moyo, aliwashauri wachungaji na kuwatia moyo. Alikuwa mstahivu, hakuhukumu kwa haraka, alikusikiliza, alikusaidia, alikushauri. Nimefanya kazi naye kwa karibu zaidi nilipopangwa usharika wa Uswaa, na katika usharika huu nilikaa kama miezi 9 au 10 hivi, na kwa kazi alivyoiona aliniita kufanya kazi pale makao makuu, kuwa mratibu wa mradi wa samaki, ng'ombe wa maziwa, mbuzi wa maziwa, kuku wa maziwa na mazingira. Nilihusika na mazingira katika dayosisi nzima. Tuligawa miti katika sehemu mbalimbali na washarika walifika kwa dayosisi kuomba miti, na kupitia msaidizi wa askofu Dr. Shaw tuliweza kuwapa miti hii kupitia wafadhili waliokuwa wametufadhili fedha hii. Kwa ujumla, baba askofu ameniona kama mtoto wake. Kule nyumbani alipoona kama nyumbani kwake. Na mara ya mwisho alifika kwetu tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka uliopita, wakati tukiadhimisha jubilee yetu ya miaka 50 ya ndoa na jubilee ya miaka 75 ya kuzaliwa. Baba askofu amekuwa baba na mlezi katika nyumba yetu. Sisi tunamwombea Mungu kwamba aendelee kumlinda na kumtunza huko aliko, ili ufalme wake uendelee kubarikiwa. Asante sana.